Yes, ni katika mwendelezo wa mahojiano maalum kutokea wizara yenye tija sana kwenye jamii yetu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Zanzibar, ambayo ina historia yake nzuri kabisa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, binti kutoka Kizimkazi Zanzibar 92.5, lakini vile vile Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ally Hassan Mwinyi, kijana aliyelelewa kwenye mazingira ya kuongoza, kushirikiana na kuhakikisha jamii yake inakaa katika hali ya ushirikiano, upendo na maadili yaliyonyooka. Na ninao ugeni kama mwanzo nilivyopata kusema, Katibu Mkuu wizara hiyo ndugu Abeida Rashid Abdallah, lakini vile vile mkuu mwenye mamlaka ya kutoa taarifa kwenye wizara hiyo Bi Salma Lusangi. Bana, tumezungumza mengi, michakato, mipango, dhamira, tulipotokea na wapi tunaelekea. Lakini katibu, kwenye jambo lolote lina hatua, hatua ambazo tayari tumekwishazipiga kwenye changamoto na mafanikio ni yapi?
Asante sana. Wizara yetu kwanza ni vyema tukafahamu kwamba tupo kwa ajili ya kusaidia na kuondoa changamoto katika jamii. Jamii yenyewe ni ya wanawake, wanaume, watoto, wazee na makundi yote, watu wenye ulemavu. Basi wizara yetu ipo kwa ajili hiyo. Lakini vile vile kuratibu utekelezaji wa sera, sheria, miongozo, mikakati ya kitaifa na kimataifa. Inatuongoza sisi kwa kuona kwamba haki, fursa sawa na usawa wa kijinsia unapatikana kwa wananchi wote. Kuna mafanikio mbalimbali ambayo kama wizara yamefikiwa kipindi cha miaka mitatu kupitia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwanza kuwepo na mikakati ambayo ya kupingana na udhalilishaji, kama nilivyosema mwanzo, mpango wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao ulikuwa haupo, tumefanyia review na sasa hivi 2025 30 mambo makubwa yatafanyika katika mpango ule. Lakini sera, tulikuwa tuna sera ya jinsia ya mwaka 2016 tumeifanyia mapitio, lakini kabla mapitio tumeifanyia assessment kuona kwamba kuna mabadiliko gani katika usawa wa kijinsia. Sera ya maendeleo ya jamii iko ukingoni nayo kwa sababu ilikuwa haipo. Kwa hiyo ile ni mwongozo ili jinsi gani ya kuweza kufikia jamii. Tuna imani jambo lolote linaanza katika jamii yenyewe. Lakini pia tuna sera ya mtoto. Sera ya mtoto ambayo tumeandaa, sera ya mtoto nayo iko ukingoni kuona kwamba mtoto analindwa vipi. Sasa hivi kuna masuala ya human trafficking, yani ile usafirishaji haramu, kuna masuala ya hayo kutumia hizo social media na masuala ya kitalii na mambo mengine ambayo zamani yalikuwa hayapo.
Na fukwe hizi zinatumika kweli kweli.
Lakini sasa hivi watoto wao ndio wako juu zaidi. Kwa hiyo ile sera yetu ina mambo mengi sana inaangalia. Lakini pia kuna masuala ya malezi, makuzi ya mtoto pia inaangalia utandawazi.
Sahihi. Utandawazi umefunguka namna hii
Kwa hiyo sera ile ipo, lakini sheria ya mtoto ya namba 6 ya mwaka 2011 pia tumeifanyia mapitio ambayo inshallah serikali mpya itakapoingia tu basi tuna imani kwamba ita approve ile sera yetu, ile sheria yetu ili iweze kutumika.
kwa maana ya 25 30.
25 30. Mbali ya hivyo tuna program maalum ya He for She ambayo He for She.
He for she.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi ni kinara wa He for She, kwamba ukinapozungumza mwanamke basi huwezi kumwacha mwanamume nyuma.
Sawa
Yale yale kwamba sisi tunakwenda sambamba.
sawa sawa
Kwa hiyo ni programu ambayo kama wizara imeanzisha, na programu hii tumeshaanza kuandaa mwongozo kuonyesha kwamba nini tunataka kiwepo, kwa sababu tunataka mama na baba washirikiane katika malezi.
sawa sawa.
Mama na baba washirikiane katika masuala ya kiuchumi. Mama akienda kutafuta basi na baba anaenda kutafuta, wanakaa kitako, wanapanga masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo He for She kwamba tusimwangalie tu mwanamke, lakini na mwanamume naye wawe wanaenda sambamba. Na Mheshimiwa Rais ni kinara katika masuala hayo. Lakini pia mafanikio mengine ambayo tumeyapata, wizara yetu imeendelea kutoa pensheni jamii kwa wazee kutoka 20,000 kwenda 50,000, asilimia 150. Lakini mazingira magumu, kuna watoto ambao Wanaishi katika mazingira magumu.
Magumu.
Watoto wao ambao wanaishi katika mazingira magumu 204 Unguja na Pemba. Kila mwezi tunawapatia fedha kwa ajili angalau waweze kujiinua ile katika familia zao. Na bado wapo wengi ambao sasa hivi tunafanyia tathmini. Kwa hiyo tunaona kwamba ile kwamba sustainability ya serikali kwamba kuona tunawapa wale watoto fedha kila mwezi. Lakini pia kuendelea kuimarisha makazi yetu ya wazee. Kama nilivyosema Limbani, makazi yetu ya wazee Welezo, Sebleni, lakini na Limbani. Serikali yetu sasa hivi imefanya matengenezo makubwa Sebleni. Ukija Sebleni ambayo ulikuwa unaijua iko tofauti kabisa.
Kwa utafsiri jamani, sebuleni si tu nyumba ambayo itakuwa ya familia, ukiingia ukutane na makochi na mambo kama hayo. Ina tafsiri yake, unaweza ukaiweka sawa hii kwa faida ya anayefuatilia.
Sebleni ni mtaa. Ni mtaa. Mtaa una historia yake.
Kabisa.
Kama ulivyosema Kiswahili kingine, sebuleni ni maeneo ambayo watu wanakaribia.
Yeah.
Inawezekana hilo pia ni sebuleni, kuwakaribisha wazee ambao labda wameachwa huko hawana pa kwenda.
Kabisa.
Kwa hiyo serikali imewachukua wale wazee toka wakati wa mapinduzi. Baada ya mapinduzi serikali yetu imefanya kitu kikubwa.
Kabisa. Yeah, sure.
Kwa hiyo na imeendeleza kile kuendeleza tu, wazee wale wanapatiwa malazi, makazi, chakula, matibabu, kila kitu ambacho binadamu anahitaji wanapewa. Na mbali ya hivyo, kila mwezi wanapatiwa shilingi 40,000 wazee wote.
Kutoka 20,000 ilikuwa.
Hiyo mbali. 40,000 kwa mzee tu, huna pa kwenda.
Haihusiki hiyo.
Hiyo haihusiki hiyo. Unapewa uko mule ndani, unapewa chakula na kila kitu, lakini mwisho wa mwezi unapewa 40,000 angalau mwenyewe kuna mahitaji yako kama mzee. Lakini pia kuna wazee ambao mule mule ndani wamefikia miaka 70.
Okay.
Na wao pia wanapata ile pensheni 50 na 40. Sasa 90,000 umelala ukiamka 110.
110 hiyo. Usijizeeshe kijana ukaenda Zanzibar ili ukapate pension ya Dr. Hussein Ally Hassan Mwinyi. Mambo ya mafanikio tu katika kuangalia jamii inazingatiwa kwenye kila jambo ambalo unastahili kuwapata. Twende mama.
Na kuweka mazingira mazuri zaidi. Tumefanya outsourcing katika masuala ya chakula. Tumeona kwamba wazee tuwape lishe bora. Kwa hiyo tumekaa na wenzetu wa lishe, wenzetu wa afya, tukaambia tunataka sasa hivi kuona kwamba hichi chakula ambacho wazee wanapewa kawaida tu proper kabisa.
Proper kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi ni outsourcing. Baada ya tu wenyewe, baada ya kuona kwamba wafanyakazi wetu ndio wanawapikia wazee, tukasema sasa tuchukue watu wa nje waje kupika, wataalamu wapike chakula ambacho mzee akila basi anaona kwamba kala chakula kizuri chenye lishe.
Wataalamu. Wazamiaji hamna kweli humo?
Yaani humo kabisa hakuna wazamiaji. Wazamiaji hakuna, kwa sababu wenyewe tuko very strict.
Safi.
Very strict kuona kwamba wazee wetu, na kweli tulipobadilisha tu hiyo hali, wazee kila wanakuambia chakula kizuri, comfort kabisa.
Comfortable.
Mabadiliko yote yanakuwa kidogo yana changamoto, lakini wanajifeel vizuri.
Yeah.
Lakini pia kuwepo na mabaraza ya wazee, mabaraza ya watoto.
Okay.
Haya mabaraza nimesema 388. Mabaraza haya tunakuwa tunajengea uwezo watoto wale wengine, baadhi yao, kwa mfano wilaya ya Kati kuna watoto ambao wameweza kubadilisha hata mazingira, kuona kwamba maeneo yale ya skuli yabadilishwe yawe maeneo ambayo mazuri, kwa sababu tumewajengea uwezo wafanye ushawishi na utetezi na wawe wazalendo. Lakini mbali ya hivyo, watoto wale pia tumewajenga uwezo mpaka wengine wanaingia katika vyombo vya kutunga sheria. Sasa hivi unakuta wapo baraza la wawakilishi. Kwa hiyo hizo pia ni mafanikio makubwa ambayo tunawajenga watoto, na wale watoto wanasaidia watoto wao wengine ambao wajilinde na masuala ya udhalilishaji na unyanyasaji yaliyowazunguka katika maeneo yao.
Waliowazunguka kwenye jamii.
Lakini mbali ya hizo kuna familia ambazo zina watoto pacha watatu. Kwa mfano mama umezaa watoto watatu, watoto wale serikali pia inakupa fedha taslimu kwa ajili ya maziwa ili uweze kama mama pacha, yes, iliyovuka watoto wawili.
Sijaelewa. Yani pacha iliyovuka watoto wawili.
Serikali inakuwa pia inawapa wale wa familia mpaka watoto wanapokuwa miaka miwili.
Mambo ya Korea hayo.
Mambo ya miaka miwili.
Japan.
Hayo mambo ya Dr. Hussein Ally Mwinyi, kila mwezi pesa zinatoka kwa wakati. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani ustawi wa jamii unaimarishwa kupitia Mheshimiwa Rais wetu.
Umeboreshwa.
Lakini pia tuna miongozo, nimeisahau kuitaja ilani ya chama, ndio iliyotufikisha hapa.
Itamke mama.
Iliyotufikisha hapa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, kuona kwamba haya yote tunatimiza ustawi wa jamii, hasa wananchi wetu wanapata zile huduma.
Ndio.
Kwa sababu kama ingekuwa hatufanyi vizuri, basi hata hizi fedha sizingeweza kutoka, lakini zinawafikia wale walengwa.
Sure. Ndio.
Lakini mbali ya hivyo tumeweza kuangalia pia hifadhi ya jamii, ya masuala social protection.
Yeah.
Tumeweza kureview, yani kupitia plani yetu ya hifadhi ya jamii na kuona kwamba hii hifadhi ya jamii kila mmoja aweze kuingia pale na kufanya kazi yake. Kwa mfano, tunalizungumza swala la watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu ukiangalia wana mahitaji mara mbili, wanahitaji grant wale wapewe.
Sure.
Disability grant ukiangalia na nchi za wenzetu.
Uko sahihi.
Kwa hiyo katika mapitio yetu tukasema kutokana na malalamiko na changamoto zinakabili watoto wenye ulemavu, watu wenye ulemavu, kwa vitu kama hivi serikali yetu ina muono mwingine kuona kwamba inawafikia pia watu wenye ulemavu au watu ambao wana mahitaji.
Ulemavu.
Na kwa kweli wameundiwa mpaka wizara yao ambayo wana baraza kabisa chini ya ofisi ya makamu wa kwanza, ili wana baraza la watu wenye ulemavu na huduma zote serikali inawapatia. Kwa hiyo kuna maendeleo mbalimbali ambayo yamekuwepo kupitia katika wizara yetu na kupitia kwa mheshimiwa wetu Rais. Lakini mbali ya maeneo hayo ya makazi, kwa mfano Limbani sasa hivi, na nafikiria siku ya Limbani nikukaribishe Mjini FM siku ya uzinduzi.
Mama Zanzibar nimeiweka hapa.
Sasa siku ya uzinduzi uje uone haya tunayozungumza jinsi gani Limbani tulivyoibadilisha.
Sawa.
Lakini nimesema kuna makazi ya wazee Welezo.
Yeah.
Tayari Welezo tunaye mfadhili kupitia UAE, tayari atajenga Welezo mpya, majumba mapya wazee. Kama nilivyosema tumeanza outsourcing ya chakula, mazingira yako mazuri, lakini sasa tuna mradi mkubwa ambao utaweza wazee watakuwa na makazi bora kabisa. Lakini tuna vituo ambavyo sisi tunavisimamia, vituo vya wale wanaoishi katika mazingira magumu hasa watoto. Tuna vituo 16
Hii idadi uliitaja ya watoto 200 plus hivi ndo Zanzibar nzima au bado mnaendelea na kuwatafuta eh?
au bado tunaendelea, wako 200. Hii ilikuwa idadi iko chini, ilikuwa 164, lakini tumeweza kuongeza na kile tukiwa tunaongeza kwa sababu tunawafuatilia wale watoto na tuangalia kweli wako kwenye mazingira magumu mpaka wamefikia 204.
Yeah. Kwa mnaendelea ku Yeah. Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa 164, sasa hivi tumefika 204. Ina maana wapo na wapo, na serikali itawafuatia na kuona kwamba jinsi gani nao wanaingizwa katika hii program.
Kwenye upande wa auditing sasa, kwa sababu mara nyingi panapo nafasi watu huwa wanaitumia kama mianya. Mara nyingi sehemu ambazo zinahitajika, yani kwenye uhitaji maalum, ndipo watu ambao wasiokuwa na dhamira, kwa sababu hatuwezi kusema wote tunafanana dhamira zetu. Watu wenye dhamira zisizo sahihi nao wanatumia mianya yao. Maeneo haya kunakuwa na fedha sana, kwa sababu kila mtu yuko anakuwa na utayari wa kutoa, na tunafahamu dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ally Hassan Mwinyi katika kuhakikisha hivi vitu vinaenda sawa. Uratibu wake ukoje kuhakikisha kwamba hizi fedha yes zinawafikia walengwa, lakini wale ambao wanasimamia hii miradi basi wasiwe na mikono mirefu, kwa sababu hapa ni kodi pia za wananchi, ifahamike hivyo. Ikoje hii?
Sisi kama wizara kwanza tunakuwa tunafanya tathmini kila mwezi, kwa sababu ile tathmini inatuonyesha nani yupo.
Safi.
Sisi binadamu, leo unazungumza na mimi, kesho nipo, kesho sipo, umefariki, hivyo ni vitu vya kawaida.
Uko sahihi, uko sahihi.
Kwa lazima tunafanya tathmini, tunafanya uhakiki wa wale ambao tunataka kuwapa zile huduma.
Sawa.
Kwa tuna hata kwenye mazingira magumu tunaye mkaguzi wa ndani, tunaanza kwake kwanza, hebu hakiki majina yote haya ambayo kwa mwezi huu unaofuata watapewa zile fedha, isije kwa walipwa fedha hewa.
Sijakawa watu wanalipwa fedha hewa, kuna 110,000 hapo.
Kwa hiyo wanalipwa fedha hewa, anafanya taarifa yake, anatupa sisi kama wizara, tunakaa tunaihoji ile taarifa na tunakubaliana naye kutokana na kwamba kuna vigezo. Hata hivi vyakula unavyosema vyakula kila mwezi vina nini, hatutoi tu kwamba chakula kinalipwa, lakini je, hichi chakula kweli ni sahihi? Kwa sababu hiyo outsourcing inafanyika katika sebleni na Welezo kule kwa wazee, lakini kwa watoto hatufanyi outsourcing kwa sababu watoto wana mahitaji mengi.
Uko sahihi.
Tukasema tuache wale wahudumu waendelee, lakini wao wakileta chakula, wanahitaji chakula hichi, tunarudi tena ile sehemu yao ya store, tunaifanyia tathmini, tunaihakiki, je, hichi kilichoombwa na kinachotolewa ni sawa?
Sawa sawa.
Changamoto haziwezi kukosa. Mimi nikiwa kama katibu mkuu, changamoto zinakuwepo, lakini tunajaribu kuziepuka.
Zipo.
Lakini ukumbuke tu kwamba sisi hatufanyi kazi peke yetu.
Ndio.
Tuna taasisi ya maadili ambayo serikali imeanzisha.
Yeah.
Kuna ZAECA, uhujumu uchumi, kuna taasisi hiyo.
Yeah.
Kwa hizi taasisi zote ni watchdog inatuangalia sisi katika utekelezaji wa kazi zetu.
Sawa sawa.
Kwa lazima na, lakini pia kuna kadi mwenyewe kila baada ya mwisho wa mwaka wanakuja wanafuatilia matumizi yamekuwaje. Kwa hiyo tunaona kwamba mwisho wa siku chochote unataka kufanya lazima utakumbuka kwamba kuna vyombo vingine ambavyo serikali vimeweka kwa ajili ya kutuangalia sisi katika utekelezaji wetu. Naomba nimalize kitu kimoja katika yale mafanikio.
Malizia katibu, tutoke.
Fanikio jingine, kwanza kama serikali yetu kuweka hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni fanikio kubwa sana. Wakati sio nafanya kazi Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, kipindi hicho nilikuwa naibu katibu mkuu. Unazungumza tu masuala ya ustawi wa jamii. Umesahau kwamba huku kuna wanawake, kuna masuala ya kijinsia, tunawasahau hata wanaume ambao wanakuja kulia kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo hilo lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwepo kwa wizara, kwanza kuifikiria kuwepo kwa kutambua umuhimu wa kuwepo hii wizara yetu katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Kutambua umuhimu wa kuwepo na hiyo ya mafanikio.
Na hii wizara yetu ni wizara kubwa sana.
Sure.
Kwa sababu hata wewe pia ni mdau wetu.
Kabisa. Na mimi ni mlezi mzuri tu.
Dr. Mohamed wa PDB ambaye tunafanya kazi naye karibu kabisa katika mambo mengi ni mdau wetu kabisa, na yeye anatusaidia.
Yeah. Rafiki mzuri kabisa huyo ambaye anazingatia maadili.
Lakini pia kuwepo na miradi mbalimbali. Muda mfupi, miaka mitatu, tuna mradi mkubwa tu wa bilioni 33 kutoka Pamoja Project kupitia World Bank. Kesho kutwa sisi tuna mradi tushaanza kutekeleza sasa hivi. Tutajenga vituo Psychosocial Support Center, tutajenga ECD Center 8 na nyingine 8 tunazifanyia kurenovate. Kwa hiyo ina maana 16. Lakini pia tutajenga nyumba salama, yani hizi safe house. Kwamba mtu akishapata madhila basi moja itakuwa kwa Unguja, moja Pemba.
Sawa.
Ambacho hivyo. Lakini pia itasaidia katika masuala ya kufacilitate kuona kwamba tunafanya kazi na inaonekana. Kuna mradi wa Tokomeza nilokuambia, ni muda mfupi huo.
Yeah, kabisa.
Kuna mradi mwingine huo hii nini wa Chaguo Langu Haki Yangu kupitia watu wenye ulemavu huko kwetu sie, ili watu wenye ulemavu nao wajue haki zao, na miradi mengine mingi ambayo kupitia masuala ya uwezeshaji.
Haki yao.
Na tuna mpango mkubwa wa kuona kwamba hivi vikundi vyetu vya ujasiriamali, kuna boosting fund ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ally Mwinyi ambao kuvisaidia. Wakati mwingine unajua kupitia mfano CRDB ukachukue fedha kwa mtu ambaye ana mradi mdogo
Yeah. Hapo kwenye CRDB itaje vizuri sana kwa sababu ni mdau wangu, nimejisikia raha.
ya mdau wako, na sisi kama serikali yetu ni mdau wetu mkubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu fedha ambazo zinatoka katika ZEA authority ile inayoshughulikia masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi zinapitia kwao.
Ndio.
Lakini CRDB Bank lazima tuishukuru kabisa, lakini at the same time sio watu wote wanaokuwa sawa.
CRDB Bank, benki inayomsikiliza mteja.
Sisi tunashughulika na wanawake vikundi ambavyo mtu labda mradi wake ukimpa 200,000 300,000 anaweza akauza maandazi akapata chujio.
Uko sahihi. Uko sahihi.
Kwa hiyo pia wale tuna mradi mkubwa wa kuweza kuwapa kila kikundi. Hiyo inaitwa boosting fund ya mwenyewe Mheshimiwa Rais.
Boosting nini?
Boosting fund.
Fund anazungumza.
Dr. Mwinyi Boosting Fund ambayo hiyo kila mwananchi ambaye ni mjasiriamali tutampatia hizo fedha ili na yeye, lakini hizo fedha upewi bure, unafanyia unarejesha.
Sawa. Kuna vigezo.
Hakuna vigezo vikubwa.
Sasa.
Tumesema tuna mradi wako unataka 300,000 500,000, mwisho zetu sisi tuko hapa chini ile lift kuwainua.
Sio wewe ndio kanunua vijora lakini.
Na hilo ndio tutafuatilia.
Sawa.
Lakini mwisho kuna vijana wa kike 120 tumeweza kuwapatia mafunzo ya masuala ya hoteli, masuala ya ushoni katika chuo cha, yani kushona Kizanzibari cho ushoni Furahika.
Yeah. Kushona ni nini? Kushona.
Kuna chuo hapa kinaitwa Furahika. Wa vijana zaidi ya 300 tumeweza kuwapatia mafunzo. Nilisema 120, 100 ni mradi wa serikali kupitia wizara yetu tumelipia.
Ni mradi wa serikali.
Na sasa hivi katika vijana hao, taarifa niliyoifuatilia, vijana 30 tayari washaajiriwa hoteli, wako kwenye mahoteli.
Safi.
Kwa hiyo tunaona kwamba tunaekeza lakini matokeo tunayaona.
Pata.
Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan, lakini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr.
Yeah.
Hussein Ally Mwinyi.
Sawa.
Kwa nini mimi kuniweka kama katibu mkuu, kuniamini, na kwa nafasi yangu kama ni mwanamke na mwenye ulemavu pia, hata nikikaa na wadau wa maendeleo kila wakati wananiambia kwa kweli Tanzania particular Zanzibar imefanya kazi kubwa.
Yeah. Unajivunia.
Najua Tanzania mainland wapo wenye ulemavu, lakini kwa sisi wa Zanzibar kushika nafasi hii, mimi ni mtu wa mwanzo. Kwa hiyo ni nafasi ambayo kwa kweli lazima nishukuru serikali yangu kwamba imeona ule inclusion, ujumuishi wa watu wote wakiwepo watu wenye ulemavu.
Kabisa. Na ni idara nyeti kweli kweli.
Kwa lazima na hii ni wizara nyeti, lakini na imani kwamba tunakwenda vizuri na kupitia taasisi yako iliyowekea kutusimamia sisi makatibu wakuu, kwa kweli tunapata support kubwa sana. Lazima niwashukuru wote, Profesa Mohamed, Dr. Mohamed, Mohamed wa habari, maana yule niko naye karibu sana, lakini pia Dr.
Kabisa.
Kabole. Tuna mradi mkubwa wa Big Win katika malezi na makuzi ya mtoto, na leo tumezindua kampeni kubwa ya kuona kwamba kuna malezi na makuzi ya watoto. Asante sana.
Kwa shukran kubwa sana, tunawashukuru kwanza wenyeji wetu Cafe Arabica kwa kuweza kutuhosti jioni hii. Tumeweza kupata mazungumzo ya kutosha na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Sisi kama Mjini FM 92.5 tunawashukuru pia wizara hii ambayo mwenye dhamana ni Mheshimiwa Riziki Pembe, moja kati ya mawaziri bora kabisa kuwahi kutokea katika serikali hii ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini sisi Mjini FM pia tunawashukuru nyinyi ambao mmefika hapa. Madam ubarikiwe sana Beida, lakini Madam Salma, Mwenyezi Mungu aendelee kuwekea wepesi. Sisi tunashukuru kwa ushirikiano huu, tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kushirikiana baina ya serikali na idara zote za habari ili tuweze kutoa elimu stahiki kwa mwananchi huyu ambaye anatakiwa kupelewa. PDB Bwana Ankali Dr. Mohamed, ubarikiwe sana, umekuwa mtu mzuri sana kwa Mjini FM 92.5. Lakini narudia tena, Cafe Arabica wametutendea haki kweli kweli. Bwana, ile kahawa umeisikiaje kwanza Cafe Arabica?
Safi kabisa, kama ile iliyoinywa Marekani.
Safi eh? Ala, Basi ubarikiwe sana.
Haina tofauti kabisa.
Mimi nimeenjoy mirinda yangu hapa Cafe Arabica na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Hata na mimi nimeenjoy maji.
Jioni ikawa njema. Aha.
Maji yake yako tofauti kabisa.
Bye bye for now.
Shukran.